Kishindo cha awamu ya sita.
Bandari ya mkoa wa Tanga ilianza kujengwa mnamo mwaka 1888 na kukamilika 1891. Tangu wakati huo bandari hii haikuwa na uwezo wa meli kufika mpaka hapa kwenye bandari kutokana na kutokuwepo na gati. Hivyo mizigo iliweza kupakuliwa na kupakiwa bandarini ndani ya maji kwa takribani kilomita zaidi ya moja. Lakini kwa sasa maboresho yanaendelea baada ya serikali kuwekeza zaidi ya bilioni 400. Ujenzi umeanza, awamu ya kwanza umekamilika kwa asilimia 98, awamu ya pili upo katika asilimia 43 na mizigo tayari imeweza kupakuliwa na kupakiwa takribani mita 80 kutoka hapa kwenye bandari hii ya Tanga. Na itakapokamilika bandari hii itakuwa na uwezo wa kuhudumia meli kubwa mbili kwa wakati mmoja na meli ndogo tatu kwa wakati mmoja, na itakuwa na uwezo wa kupakua na kupakia mizigo zaidi ya milioni 300 itahudumiwa hapa, na hivyo kufungua uchumi wa mkoa wa Tanga na kuongeza pato la taifa kwa ujumla. Hiki ni Kishindo awamu ya sita. Fuatana nami kufahamu mengi yanayowekezwa katika bandari ya mkoa wa Tanga.
Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita.
Naam, kama nilivyokufahamisha awali, tupo mkoani Tanga, tunaangazia utendaji kazi wa bandari ya Tanga. Nipo na meneja bandari hii Masudi Mrisha, yeye ataenda kutueleza namna bandari hii inavyofanya kazi pamoja na maboresho yanayoendelea katika bandari hii yanaakisi vipi uchumi wa mkoa wa Tanga na pato la taifa kwa ujumla. Meneja Masudi Mrisha, karibu katika Kishindo awamu ya sita. Watazamaji wangependa kufahamu tunapozungumza bandari ya Tanga tunaakisi nini hasa?
Asante sana mtangazaji Agnes Mbapo. Kama ulivyonitaja kwa majina, naitwa Masudi Mrisha, meneja wa bandari ya Tanga. Kwanza kabisa nianze na historia fupi ya bandari ya Tanga. Bandari ya Tanga ilianza kujengwa mwaka 1888 na kukamilika mwaka 1891. Ilikuwa ikijulikana kwa jina la Marine Jet. Bandari ya Tanga, gati ya kwanza ilianza kujengwa mwaka 1914 na gati ya pili ilianza kujengwa mwaka 1954. Eneo la bandari ya Tanga lote lina ukubwa wa hectares 17. Kuna maeneo mengine tunayo ya bandari ya eneo la Mwambani ambalo lina hectares 176 na eneo la Chongoleani ambapo ndio kutajengwa lile bomba la mafuta lenye hectares 207. Bandari ya Tanga historia yake kwamba inafanya kazi nangani kwenye stream operations. Tokea hapo awali tulikuwa tunafanya, maana mzigo unapakuliwa na kupakiwa kilomita 1.7 kutoka gatini, kwa maana meli kubwa inafunga nje ya gati na matishari au yale matishari yanaleta kuchukua mzigo kutoka kwenye meli kubwa na kuleta kwenye gati na kupakuliwa au kupakiwa. Bandari ya Tanga inahudumia mizigo kwenda nje ya nchi, mizigo kama kahawa, katani, mbao, makademia, saruji na bidhaa za chakula zinazokwenda kwenye visiwa vya Unguja na Pemba. Na vile vile mzigo tunaopokea kutoka nje ya nchi ni mzigo kama klinka, kama vile ulivyopita na kuweza kuona hapo kuna makaa ya mawe na bidhaa nyingine za viwandani na bidhaa mbalimbali ambazo tunazihudumia katika bandari yetu ya Tanga.
Bandari ya Tanga Tunaona maboresho yanaendelea.
Yes. Yes.
Ujenzi wa uboreshaji wa bandari hii ulianza lini na unatarajiwa kukamilika lini?
Asante sana dada Agnes. Bandari ya Tanga baada ya kuwa na lile tatizo la kufanya kazi kwenye stream operations, kwa maana ya meli tunafanyia kazi kule nangani, serikali iliamua kutatua hilo tatizo kushirikiana na mamlaka ya usimamizi wa bandari. Tukapatiwa fedha hizo, tukapatiwa fedha kwa ajili ya kuanza mradi. Mradi huo wa awamu ya kwanza ulianza tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2019, ambapo mradi huo wa awamu ya kwanza ulijumuisha Kuongeza kina cha maji kwenye mlango bahari, meli pale ambapo inapoingilia entrance channel, ikaongeza kina kutoka mita 3 mpaka 13, ikaongeza kina cha maji kwenye turning base meli inapogeuzia. Na vile vile katika hiyo awamu ya kwanza ilijumuisha vile vile ununuzi wa vifaa kama gotward 2 yenye uwezo wa kubeba tani 100. Kuna kifaa kinaitwa empty handler kwa ajili ya kubeba kontena tupu. Kuna forklift ya tani ina uwezo wa kubeba tani 50, na vile vile kuna forklift ina uwezo wa kubeba tani 16. Kuna grab kwa ajili ya kubebea products, bidhaa kama zile clinker na ngano yenye uwezo wa kubeba kwa wakati mmoja tani 15, na vile vile kuna spreader ambazo zinazotumika kwa ajili ya kufunga kwenye kifaa, kwenye ile mashine kubwa inayoitwa Gotward. Hiyo yote ndio hiyo package ambayo imejumuisha ile awamu ya kwanza. Mradi huo, awamu hiyo ya kwanza ilikuwa inagharimu bilioni 172.3, ambapo awamu hiyo ya kwanza ni mradi ambao unatakiwa utumike kwa mwaka mmoja kutokea tarehe 3 mwezi Agosti 2019, mwaka mmoja tokea siku tulipoandikishana na mkandarasi wetu mkubwa wa mradi huu ni CHEC, China Engineering Company, ambapo mhandisi mshauri ni Nipas kutoka Denmark na mhandisi mshauri kutoka Tanzania au mzawa ni Anova. Awamu ya pili ya mradi ilikuwa inajumuisha ni maboresho ya magati yale ambayo niliyokuambia yaliyojengwa mwaka 1914 na 1954 yenye urefu wa mita 450, ambapo ilikuwa ni kuongeza kina cha maji kutoka mita 3 mpaka mita 13, meli ili iweze kutoka kule ambapo tulikuwa tunafanyia kutoka nangani kusogea mpaka kwenye gati na kuweza kupakua au kupakia mzigo. Awamu hiyo ya pili ya mradi itagharimu kiasi cha bilioni 256.8. Mpaka sasa hivi kama unavyoona ndugu mtangazaji, mradi huo wa awamu ya pili umefikia asilimia 43. Ni mradi ambao utachukua au duration yake ni ya miezi 22. Lakini mpaka sasa tunapozungumza, tutakapofika mwishoni mwa mwezi huu tutakabidhiwa kipande cha mita 150 kama unavyoona hapo nyuma yangu hapo, ujenzi unaendelea. Tutakabidhiwa kipande cha mita 150, tutaanza kukitumia wakati wakienda kwenye kile kipande kingine cha kubakia cha mita 300 kukamilisha zile mita 450.
Bandari hii itakapokamilika, haya maboresho yatakapokamilika, itakuwa na uwezo wa kuhudumia meli ngapi kwa wakati mmoja na zenye ukubwa gani?
Yes. Asante sana ndugu mtangazaji, dada Agnes Mbapo. Bandari hii magati hayo mawili yenye urefu wa mita 450 kwa mara moja itaweza kuhudumia meli kubwa zenye urefu wa mita 220 kwa kila moja. Kwa maana hiyo, kwa wakati mmoja tutaweza kuhudumia meli mbili kwa wakati mmoja. Baada ya maboresho hayo, uwezo wetu tutaweza kuhudumia tani mpaka milioni 3 kwa mwaka. Kwa hivi sasa bandari ya Tanga ina uwezo wa kutumia tani za mapato 750,000, lakini kwa maboresho hayo utaweza kuona kwamba tutaweza kwenda mara 4 na kufikia hata milioni 3 ya kuhudumia tani hizo.
Bandari hii ya Tanga iko jirani na bandari ya Mombasa.
Yes.
Mmejipanga vipi sasa katika swala zima la kiushindani na la kuhakikisha basi mapato ya bandari ya Tanga yanaboreka?
Asante sana. Kama nilivyokuambia, jambo la kwanza ilikuwa ni kuongeza kina cha maji na kuboresha hayo maboresho ambayo umeona kwenye hayo magati, na vile vile jambo la pili ilikuwa ni ununuzi wa vifaa vya kisasa ambavyo vyenye kuweza kupakua na kupakia shehena, kusiwepo na manunguniko yoyote kwa wateja wetu. Vile vile tumewajengea uwezo mkubwa kwa wafanyakazi wetu, na vile vile mifumo ambayo tumejipanga kwa ajili ya kuiboresha zaidi kwa ajili ya kutoa huduma kwa haraka na ufanisi wa hali ya juu kwa bandari yetu ya Tanga ili kuweza kushindana Kwa kiwango kinachotakikana, kiwango cha juu kuweza kufikia katika matarajio ambayo tunataka.
Hali ya ukusanyaji mapato kwa bandari ya Tanga kwa sasa ikoje na nini matarajio baada ya mradi huu kukamilika?
Kama nilivyokuambia, kulingana na hadi sasa tumeshaweza, kama unavyoona mradi wetu tulikuwa tunafanya kazi kilomita 1.7 kutoka kule Nangani. Sasa hivi tumeshafikia mita 200. Kwa maana tutakapoweza kufanikiwa kufika Gatini, maana yake shehena itaongezeka kutoka 750,000 mpaka milioni 3. Maana yake ni kwamba hivi sasa hivi mapato tunayokusanya kwa sasa hivi ni mapato ambayo yanaweza kulingana tu almost na matumizi jinsi yalivyo, lakini baada ya maboresho hayo tunaweza kupata mapato shehena nyingi na kuweza kupata mapato makubwa ambayo tutaweza kufuka malengo ambayo tunajiwekea.
Hizi ni juhudi kubwa zinazofanywa na serikali kuanzia awamu ya 5 mpaka awamu ya 6.
Yes.
Nini kauli yako kwake?
Kauli yangu kupitia kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Bwana Eric Hamisi, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha na pale ambapo alitugaia fedha kwa ajili ya manunuzi ya vifaa vya kuboresha upakuaji na upakiaji wa mizigo na kuweza kuhudumia wateja kwa ufanisi wa hali ya juu. Kama ulivyoniuliza lile swali la ushindani, ushindani bila kuwa na vifaa vya kisasa huwezi kuzungumza maneno matupu tu, lazima uonyeshe kwamba kweli una vifaa. Tumepatiwa bilioni 210, mama alitupa mzigo wa milioni 210 ambao sasa hivi uko kwenye hatua nzuri, vifaa vimeshaanza kuja na tuna imani kwamba vifaa hivyo vitakuja mpaka bandari yetu ya Tanga, tutaweza kuvuka malengo kama tulivyojiwekea.
Hali ya usalama katika bandari ya Tanga ikoje? Awali kulikuwa na malalamiko ya mizigo ya watu kupotea. Kwa sasa hali ya usalama ikoje katika bandari yetu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hali ya usalama kwa bandari yetu ya Tanga kwa kweli iko shwari, hakuna malalamiko ya wateja kupotea kwa mzigo wala, na tunazidi kujiimarisha baada ya maboresho haya. Zipo CCTV kamera ambazo zinatumika kwa kipindi hiki kilivyo, lakini tutazidi kuboresha zaidi kwa sababu tunaamini kwamba shehena inapozidi na changamoto za kiulinzi na kiusalama ndipo zinapozidi kuongezeka. Kwa hiyo tunazidi kujiimarisha zaidi na zaidi.
Asante Masudi Mrisha, meneja wa bandari mkoa wa Tanga, kushirikiana nasi katika kipindi cha Kishindo awamu ya 6.
Yes. Yes. Asante sana dada Agnes Mbapo, karibu sana bandari ya Tanga, waja leo kuondoka majaliwa.
Majaliwa.
Asante sana.
Asante. Ni Masudi Mrisha, meneja wa mamlaka ya usimamizi wa bandari hapa mkoani Tanga. Ameeleza mengi kuhusiana na mradi huu. Kwa sasa basi, mradi unaendelea, lakini meli zimefanikiwa kufika mpaka mita 200.
200. Yes.
Zinaendelea kusogea. Awali ilikuwa ni zaidi ya kilomita 1, lakini kwa sasa ni mita 200.
1.7.
Na baada ya mradi huu kukamilika, meli zitaweza kufika mpaka kwenye gati ambapo meli kubwa zitaweza kuhudumiwa mbili kwa wakati mmoja.
Yes. 2 kwa wakati. Sawa kabisa.
Yupo mhandisi anayesimamia mradi huu ambao ni China, lakini yupo mhandisi mshauri. Yeye sasa ataenda kutuhakikishia ubora na uthamani wa mradi huu kwa uhakika zaidi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kazi yetu kubwa hapo awali ilikuwa ni kufanya design review ya ripoti ambayo mkandarasi alisubmit kwa upande wa design, na pia jukumu ambalo tunaendelea nalo kwa sasa hivi ni usimamizi wa kile ambacho kimefanywa kwenye design kiwa kinaendana na kitu ambacho kinafanyika sasa hivi site. Na kwa ufupi kazi imefika 43% kama mnavyoona, na tunatarajia ku commission mita 100 kufikia Mei mwishoni, na mita 150 ni mwisho wa mwezi wa 6. Na kwa upande wa kujifunza, tumejifunza kwa kiasi kikubwa, maana hii ni teknolojia mpya, ni miradi adimu kwa nchi yetu kama Tanzania. Na kwa upande wa mhandisi mshauri tuko mainjinia takriban watatu, na kuna wanafunzi wengine ambao wametoka, mainjinia ambao ni junior wametoka TPA kwa ajili ya kujifunza pia. Kwa ujumla tupo watu kama 13 kwa upande wa Wa field ya engineering kwa upande wa civil. Mradi umeleta faida kubwa kwa upande wa kiuchumi na pia kwenye ajira. Vijana wengi hasa kwa mkoa wa Tanga pamoja na mikoa ambayo iko jirani. Kuna wafanyakazi zaidi ya wafanyakazi 400 ambao ni vibarua wa kawaida, na pia kuna wafanyakazi takriban 25 ambao wametoka China. Kwa ukiangalia kwa percentage ni asilimia kubwa kwa upande wa wazao, na kwa upande wa watu kutoka nje ni wachache sana. Na pia ukienda kwenye swala la kiuchumi, imetoa nafasi kubwa kwa upande wa ajira kama nilivyosema awali, na pia vijana wengi wamejifunza kwa sababu ni teknolojia mpya ukilinganisha na miradi mingine ambayo tuna experience nayo hapa Tanzania. Na pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali kwa kuhusisha pia wazawa katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya namna hii, miradi ambayo ni sio miradi ambayo tumeizoea kila siku, ni miradi ya bandari. Na pia tuzidi tu kuwasisitiza kama ikitokea miradi ya nature hii au nature tofauti kidogo, wazidi kushirikisha wakandarasi wazawa pamoja na hata wahandisi washauri kwa kiasi kikubwa, kwa kuwa kuna timu kubwa ambayo kwenye miradi mingi ambayo imeshafanyika na kuna kundi kubwa la watu ambao wameshajifunza. Kwa hiyo tuna idea za kutosha kuweza kutekeleza miradi kama hii. Kwa hiyo sina mashaka kama ilivyokuwa zamani kwamba hatuna ujuzi. Sasa hivi naamini hata tukipewa wazawa kwenye mradi kama huu tunaweza tukatekeleza.
Kama mhandisi, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba ujenzi unafanyika katika kiwango bora na katika ufanisi sahihi ya viwango ambavyo vimekubalika katika mkataba. Mradi mpaka sasa umefikia asilimia 43 kama mnavyoona nyuma yangu. Mpaka sasa tuko almost 150 mita ambayo tunamalizia, na kama Mtanzania mradi umesaidia kuongeza ajira, nikiwa mmojawapo na wengine kibao ambao wapo wamepata ajira. Na pia kama mhandisi ni fursa kubwa ambayo tumeipata kuweza kupanua wigo wa namna ya utendaji kazi, teknolojia ambayo ipo hapa inafanyika. Na pia kwa sasa ukiangalia tuna kwa nyanja ya uhandisi tuna wahandisi karibu takriban 10, wakiwa watano wameajiriwa na wengine kama 8 ni trainee ambao wapo katika kujifunza na kupata ujuzi wa kazi mbalimbali ambazo zinaendelea katika mradi. So kiujumla, katika upande wa teknoloji, katika upande wa fani na katika upande wa uchumi, mradi huu umetusaidia kwa kiasi kikubwa sana cha kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kwa historia fupi ya bandari yetu ya Tanga, shughuli nyingi za uendeshaji wa bandari zilikuwa zinafanyika nje ya gati. Kwa hiyo serikali ikaja na uboreshaji wa bandari yetu ya Tanga kama mnavyoona kwa sasa hapa, mkandarasi yuko eneo la uwandani ambao kwa lugha za wenzetu inaitwa ni site. Kwa hiyo serikali ilikuja na ujenzi wa awamu ya kwanza kwa lengo la kuondoa usumbufu kutoka kwa wateja wetu kutoka kufanyia operation nje ya bandari. Wakakuja na ujenzi wa awamu ya kwanza ambao ulilenga kuongeza kina cha bahari kutoka mita 3 mpaka mita 13, na hivyo waliongeza pia kina cha kuingilia mlango bahari pamoja na eneo la kugeuzia meli pamoja na kununua vifaa. Dhumuni la uboreshaji wa awamu ya kwanza ilikuwa ni kuondoa usumbufu ambao meli ulikuwa unafanya upakuaji na upakiaji kutoka bandarini mpaka hilo eneo husika, ilikuwa ni mita 1.7 kilomita, kilomita 1.7. Kwa sasa awamu ya kwanza iko asilimia 98 ya kukamilisha, bado asilimia 2. Kwa hiyo sasa hivi meli zetu zinaingia mpaka kwenye bandari yetu, ambapo kutoka kilomita 1.7 kwa sasa hivi mzigo unapakiwa na kupakuliwa kwa mita 200. Baada ya hapo serikali ikaamua kuja na mradi wa awamu ya pili ambao ndio huu kwa sasa unaendelea, Na mradi wetu unatekelezwa na kampuni ya kutoka China, China Harbour Engineering Company Limited, na kwa sasa mradi umefikia asilimia 43, na lengo kubwa la mradi huu ilikuwa ni kujenga gati namba 1 na gati namba 2, ambao gati hilo litakuwa na upana wa mita 50 kama mnavyoona na urefu wa mita 450. Lengo kubwa ni kutoka katika ile safari yetu ya awali ambao shughuli za operations zinafanyika ndani ya bahari. Kwa hiyo baada ya ujenzi huu kukamilika wa gati namba 1 na namba 2, shughuli zote zitafanyika kwenye kia ambayo unaiona hapa, ambayo ina urefu wa mita 450, ambayo na tunatarajia kupokea meli zenye uwezo kuanzia mita 180 na kuendelea. Kwa hiyo kwa wakati mmoja ile gati likamilika, tunaweza kupokea meli mbili hapa na kufanya shughuli za upakuaji na upakiaji na kuendelea. Kwa hiyo kwa sasa mkandarasi kama unavyoona anaendelea na shughuli mbalimbali hapa na mpaka sasa amefikia kipande cha mita 150. Eneo la juu la slabu limeshamwagwa, kwa hiyo kazi inaendelea vizuri.
Baada ya kuwasikia wahandisi wakielezea kuhusiana na uboreshaji wa mradi wa bandari hii ya Tanga, wapo wadau wanaohudumiwa na bandari hii ambao nao wanakiri kukamilika kwa bandari hii kutakuwa ni fursa kwao na kurahisisha utendaji kazi wao. Twende tukawasikilize.
Kwa sasa hivi bandari ya Tanga imekuwa msaada mkubwa, ndio maana tuko hapa, ndio maana tuna ofisi. Ina maana kuna potential ya biashara yetu hapa, na tumekuwa tukipata cooperation pamoja na msaada kwenye kuweza kufacilitate kazi zetu na wateja wetu. Kwa sasa kuna mradi wa maboresho ya bandari ya Tanga ambao tumejulishwa kwamba unaweza ukakamilika mwisho wa mwezi huu. Mwisho wa mwezi huu nadhani ni hatua ya awali kabla ya kukamilika kwa 100% mwisho wa mwaka huu. Ndio taarifa ambazo tunazo. Ambacho tunatarajia, tuna matarajio makubwa kwa sababu kabla ya maboresho haya kulikuwa na mapungufu kidogo. Tuna matarajio makubwa, mfano kupokea meli kubwa. Kampuni nyingi, hata kampuni yangu CMA CGM inaweza ikaona kuna potential ya kuleta meli kubwa iwapo huu mradi utakwisha, kwa sababu haitapoteza muda. Labda meli inaweza ikahudumiwa kwa masaa 12 au masaa 18 au tuseme 20, walau yasipite masaa 24 ikaoperate, kwa maana ya kwamba kushusha na kupakia mizigo na kuondoka kuwahi bandari inayofuata katika safari zake. Kuna potential hapa, kuna kitu, kuna wateja ambao wanahitaji huduma. Sasa nao wale watendaji kwa upande wa bandari wajitoe kwa moyo, tufanye kazi kwa pamoja, kwa ushirikiano, tusimwangushe Mheshimiwa Rais au waziri mwenye dhamana ya hili shirika. Tupokee hili kwa upande chanya, tufanye kazi kwa bidii, tutoe huduma iliyotukuka, wateja waone kweli kuna kilichofanyika. Nadhani ni incentive kwa upande wetu wote, kwa upande wa wafanyakazi, kwa upande wa sisi ambao ni wateja, lakini pia wafanyabiashara, watoa huduma. Tunaona kwamba itatunufaisha wote kwa upande wa gharama, pia zinaweza zikawa nafuu zaidi. Kuna vitu vinakuwa vinasababisha gharama zinapanda, mfano double handling. Hiyo tuna uhakika kabisa itaondoka. Kwa hiyo niseme tu kwamba tushirikiane na tuyapokee haya upande chanya na tufanye kazi kwa bidii ili hili lionekane lilipokelewa na lilifanyiwa kazi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Bandari ya mkoa wa Tanga, licha ya ujenzi wa bandari hii kutekelezwa na kampuni kutoka nchini China, lakini imetoa fursa ya ajira kwa vijana wa Kitanzania ambao ni wazawa wa mkoa wa Tanga na mikoa jirani zaidi ya 400. Lakini pia wapo wahandisi zaidi ya 10 ambao wameajiriwa katika mradi huu, na hivyo kufungua fursa za kiuchumi kwa wazawa, lakini pia kwa vijana na wataalamu mbalimbali ambao mbali ya kupata ajira pia wameongeza teknolojia katika kazi zao, na hii inafungua uchumi wa mkoa wa Tanga, lakini pia inaboresha pato la taifa.
Kukamilika kwa bandari hii ni fursa ya uwekezaji na usafirishaji wa mizigo kwa nchi jirani na mikoa ya ndani ya Tanzania. Hii ni serikali ya awamu ya sita yenye kauli mbiu kazi iendelee. Ndivyo inavyoendeleza kazi hii ambayo ilianza mwaka 2019 chini ya serikali ya awamu ya tano yenye kauli mbiu hapa kazi tu, na sasa tunaona kazi inaendelea. Hiki ni Kishindo awamu ya sita. Tukutane wiki ijayo mkoa mwingine. Kwa heri kwa sasa.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.